Mkuu wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu Mheshimiwa Aswege Enoch Kaminyoge ameiomba serikali kuajiri maafisa mifugo ili kuongeza tija kwa wafugaji.
Naomba serikali itufikirie kupata maafisa ugani ambao watasimamia na kutoa elimu kwa wafugaji na wavuvi ili kuzalisha zao la nyama kutokana na ng'ombe. Lakini tuna watumishi 14 tu ambao wanafanya kazi katika ngazi ya kata, kwa maana kwamba kata 14 tu ndio zina maafisa ugani. Vijiji 120 havina maafisa ugani wa mifugo. Lakini wilaya ni mojawapo ya wilaya katika mkoa wa Simiyu na Tanzania ambazo zinafuga mifugo kwa wingi.
Awali akimkaribisha mkuu wa wilaya ya Maswa ili kukabidhi pikipiki hizo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Maswa Vivian Christian amesema kuwa ni vyema pikipiki hizo zikatunzwa ili lengo la serikali lililokusudiwa litimie.
Uweze kugawa pikipiki hizi kwa maafisa ugani kama ilivyoelezwa kwenye taarifa, waweze kuzitunza na kuzihudumia. Tuhakikishe kwamba lengo la serikali iliyotolewa zile pikipiki basi wazitendeke, yaani litimie, kwa sababu pikipiki hizi ni mpya, tutegemee kwamba kesho wameenda baa, zimeenda kule au zimeharibika kwa siku moja. Kwa hiyo tunaomba mtakaopewa hizi pikipiki mzitunze na zizingatie taratibu na sheria za utumishi wa umma.
Akitoa taarifa ya ugawaji wa pikipiki hizo, afisa mifugo na uvuvi wilaya ya Maswa Daktari James Kawamala amesema serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetoa takribani pikipiki 300 nchi nzima kwa ajili ya kuongeza utendaji wa maafisa hao.
Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilinunua pikipiki takriban 300 kwa ajili ya maafisa mifugo nchi nzima. Na katika ule mgao wa hizo pikipiki 300 sisi halmashauri ya wilaya Maswa tumepokea pikipiki 3. Wilaya Maswa kiutawala kama unavyojua tuna vijiji 36, I mean kata 36, vijiji 120 na vitongoji 510, ambapo kote huko shughuli za ugani zinafanyika kupitia maafisa mifugo.
Watumishi wenzangu, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenu na kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kutuwezesha kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya kuwatumikia wafugaji wetu ambao wapo katika maeneo yetu ndani ya wilaya yetu ya wilaya ya Maswa. Naomba nitoe ahadi kwako mkuu wa wilaya kwamba pikipiki hizi tutazitumia kwa kama ilivyoelekezwa na tutazitumia kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wafugaji wote na maagizo yote ambayo yatatoka katika ofisi yetu pamoja na mkurugenzi wa wilaya kuhakikisha kwamba wafugaji wanapata elimu bora na